Nafasi hizi zilizo wazi zimetokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo, lakini pia baadhi ya viongozi kuhama Chama cha Mapinduzi na kujiunga na vyama vingine vya upinzani hasa wakati wa uchaguzi mwaka jana. Hivyo nafasi zilizofanyiwa uteuzi na wagombea wake ni kama ifuatavyo. Nafasi ya wenyekiti wa CCM wa mikoa, wenyeviti wa CCM wa mikoa mitatu walihama Chama cha Mapinduzi na kwenda Ukawa. Sasa tumeteua wafuatao wanakwenda kugombea nafasi, kuzijaza nafasi zilizokuwa wazi. Mkoa wa Arusha, kamati kuu imemteua ndugu Michael Lekule Laizer, Emmanuel Makongoro Lusenga na John Pallangyo kugombea wenyekiti wa mkoa. Mkoani Shinyanga, kamati kuu imeteua watu watatu, ndugu Hassan Ramadhani Mwendapole, Mbala Kashinje Mlolwa na Erasto Isenga Kwilasa kugombea wenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Singida, kamati kuu imeteua watu wanne, ndugu Hanje Narumba Barnabas, ndugu Misanga Mohamed Hamisi, ndugu Mlata Martha Moses na ndugu Kilimba Juma Hassani. Lakini pia kuna baadhi ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa walihama kutoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia upinzani, akiwemo mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wilaya ya Nyamagana. Sasa nafasi yake walioteuliwa kwenda kugombea ni Dr. Silinas Elias Nyanda, Jamal Abdu Babu, Kelebe Bandama Lutelili, Patrick Kambarage Nyabugongwe. Wilaya ya Monduli, utakumbuka mjumbe wake wa NEC alihama, aliyegombea mpaka sasa ni mmoja anaitwa Namelok Edward Sokoine na ndio ameteuliwa. Wilaya ya Kahama mjumbe wetu wa halmashauri kuu alifariki. Walioteuliwa ni watu watatu kwenda kugombea kujaza nafasi hiyo, ndugu Pili ya Kanuka Izengo, Pasco Ndibatio Mayengo na Sweetbet Charles Kuba. Lakini tunazo nafasi mbili za uwenyekiti wa CCM wa wilaya ambazo ziko wazi. Wilaya ya Monduli aliyegombea ni Loata Erasto Sanare na yuko peke yake. Wilaya ya Sumbawanga mjini waliopitishwa na kamati kuu kugombea ni wawili, Chamis Legrid Maski na Godfrey Muimwanzi Mwikala. Lakini pia tunazo nafasi ya katibu wa uchumi na fedha mkoa wa Kilimanjaro ambaye naye alihama chama. Wamegombea watu watatu na waliopitishwa na kamati kuu ni Shadraka Amani, Chata Madata Joseph na Karia Ahmed Mahmud. Watagombea nafasi ya katibu wa uchumi na fedha wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia iko nafasi ilikuwa wazi, naye alihama kwenda Ukawa, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Arusha. Waliopitishwa na kamati kuu kugombea ni Semi Rabson Kiondo, Shabani Omari Mdoe, Veraikunda Zablon Urio. Kuna nafasi pia mbili za uwenyekiti wa umoja wa vijana wa mikoa. Mkoa wa Arusha naye alihama, waliopitishwa ni watu watatu kugombea, Eric Edward, Lengailoi Thomas na Mwanzani Omari. Mkoa wa Shinyanga wamepitishwa watu wanne, Mabembela Joseph Elias, Mipanda Kali Dalush, Ndasa Jeremia Damian na Shigela Ruben Bernard. Ratiba ya lini chaguzi hizi zitafanyika itatangazwa mwishoni mwa wiki hii. Lakini hayo ndio majina ambayo wameteuliwa na kamati kuu na kwenda kugombea katika kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Na kama nilivyosema, sababu ni mbili. Moja ni kifo, Lakini na zingine viongozi hawa baadhi walihama kwenda upinzani wakati wa uchaguzi. Lakini pamoja na ajenda hiyo ya uteuzi wa nafasi hizo, Kamati Kuu imepokea taarifa ya maandalizi ya uchaguzi wa marudio Zanzibar na kuridhishwa na maandalizi hayo, na Kamati Kuu inawatakia uchaguzi mwema Wazanzibari, inawatakia kila laheri kwenye uchaguzi huo wa marudio. Ilitolewa taarifa ya maandalizi ndani ya chama, namna ambavyo wamejiandaa kwa uchaguzi huo wa marudio. Wakati huo huo, Kamati Kuu imetoa pole kwa Jeshi la Polisi nchini kufuatia vifo vya askari polisi watatu vilivyotokea tarehe 6 mwezi wa pili 2016 mjini Singida kutokana na ajali wakati askari hao wakitimiza wajibu wao kwenye maadhimisho ya miaka 39 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kamati Kuu inawapa pole wafiwa na kuwaombea majeruhi wote kupona haraka. Itakumbukwa ilitokea ajali wakati misafara ya viongozi ikiondoka Singida katika maandalizi yale ya kuondoka, gari moja ya polisi ambayo ilikuwa inasafisha njia alipata ajali na askari watatu walifariki na wengine wamejeruhiwa. Tumepokea taarifa hizo na Kamati Kuu inatoa pole kwa Jeshi la Polisi kwa msiba huo mkubwa, lakini pia inatoa pole kwa wafiwa, lakini inawaombea wale waliopata majeruhi kupona haraka.